Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yake sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Ni muda na wasaa ambao unastahili kupata kile unachokihitaji, lakini pia kile ambacho unadhani kitakidhi haja yako na kiu ya kujulishwa matukio pia burudani tofauti tofauti. Sasa ile beef ambayo nadhani ilikuwa imezima hivi na kunyamaza ni kama imerudi kwa kasi kubwa sana. Sasa tunafahamu ikiamka hii inakuwaga ni moto wa kuotea mbali kabisa. Gigy Money, Mama Maira, ni kama ameamua kuliamsha tena. Kwa wale ambao wanapita katika kurasa za Instagram, nadhani mnaweza mkawa mnafahamu na mnashuhudia kabisa kile kinachoendelea kwa sasa. Na moja kati ya kitu ambacho amekifanya bwana, I mean nikimaanisha alichokifanya dada Gigy Money si kitu kidogo kama watu wanavyochukulia, lakini pia tunafahamu Gigy Money akianzisha vita yake inakuwaje. Sasa wengi wanaweza kama wamejiuliza kwa nini ameamua kulizungumza hili leo Gigy Money, kwa nini ameamua kupiga hili tukio muda huu. Of course Gigy Money akipiga matukio yake anajulikana. Sasa hili ni kubwa kuliko. Alikuwa zake live kama kawaida, na anasema watu wengi walimiss yeye akiwa live, na baada sasa akiwa huko huko live kuna mmoja alimuuliza swali linalomhusu Diamond Platnumz, huku akimsema kwamba anadaiwa na Diamond Platnumz baadhi ya pesa ambazo alishalipwa kwa ajili ya baadhi ya show na hakutokea. Alichokijibu Gigy Money, saizi napenda niwe na evidence kabisa. Msikilize kwanza Gigy hapa, alafu nitakupa chanzo kikubwa na ni kwa nini imefikia hatua Gigy ameamua kuraruka vibaya mno kwa namna moja ama nyingine. Msikie Gigy hapa.
Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kakapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, ameshika tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Hem, niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde. Mbona
Kuna maneno naweza nikayatoa hapa, naweza nikaachika, naomba mnilinde. Mama Maira huyo, Gigy Money OG mwenyewe. Of course ni video ambayo imeenda viral sana, watu wengi wameiposti na peji nyingi za udaku zimeiposti hii video, na wengi wanaoiposti ni wale ambao wengine wanamsema vibaya Gigy Money kwa hiki alichokifanya, lakini pia wengine wanampongeza Gigy Money kwa kuwa huru. Sasa nikurejeshe nyuma kidogo, kuna point hapo ambayo watu wengi hawajaielewa kwa nini Gigy ameweka wazi kwamba tangu amezushiwa kwamba anamtaka bwana wa mtu ama binti wa mtu. Tunafahamu, I mean, mume wa mtu. Tunafahamu Zuchu na mahusiano kabisa ya wazi ambao hatuwezi kuyaficha tena. Hakuna namna ambayo anaweza akazuilika kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake pia. Sasa kuna kipindi ambapo rumors zilienea sana na ilizushwa kupitia Mange Kimambi kwamba Gigy Money ni moja kati ya watu ambao wanatoka na Diamond Platnumz kimapenzi, na Zuhura ama Zuchu ametulia tu, lakini bado anamng'ang'ania Diamond Platnumz, na inafikia hatua anadhalilishwa hata mbele yake. Watu wanafanya mambo yao, lakini Zuchu yuko pale. Watu wakambatiza mpaka jina la kuwa king'ang'anizi na mambo kadha wa kadha. Sasa kumbe ile issue ilivyokuwa ikiendelea, walivutana sana Gigy na Zuchu, by the way, walivutana mno na ilifikia hatua mpaka wale team Zuchu, sasa hapa namzungumzia Masha Love na followers wake wengine, wakaja kwa userious kabisa kwenye vita na Gigy Money.
Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vilienda viral, unaweza tukasema vilienea sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ile kumbe tumezoea Gigy ni mtu ambaye akizungumza mambo yanaisha, yanaishia hapo. Lakini kumbe ile aliichukua bwana na hakutaka iende hivi hivi. So leo amekuja kutuweka wazi kwamba kitu kilichofanya yeye awe mbali na Diamond Platnumz, haonani na Diamond Platnumz, hawahusiani na kitu chochote, ni kutokana na yale mambo ambayo yalijitokeza nyuma, kuambiwa kwamba amechukua bwana wa mtu, amechukua mwanaume wa mtu, ni kitu ambacho kilimfanya yeye Gigy Money OG akae mbali kabisa na Diamond Platnumz. Na hapo amezungumza wazi kabisa kwamba hakumbuki ni lini walionana na Chibu Dangote ambaye kwa sasa anafurahia mafanikio makubwa kabisa ambayo ameachieve mpenzi wake Zuchu kuwa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki na Kati kufikisha wimbo mmoja ambaye yuko peke yake kufikisha views milioni 100 kupitia mtandao wa YouTube. Zuchu juzi kati tu hapa huku Gigy Money akizungumza kwamba alizushiwa kutoka na Diamond Platnumz, yeye anaandika na kuweka rekodi nyingine mpya, anaandika historia huku akisema historia imeandikwa na viewers milioni 100 za Sukari zimefanya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikia mafanikio haya kwenye wimbo wa peke yangu, kwa maana ya as a solo artist. Anasema Sukari ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo nilizitengeneza katika ubora mkubwa sana, wimbo ulionibadilishia maisha kwa kiasi kikubwa, na leo umeandika historia kubwa sana kwenye tasnia ya muziki Afrika Mashariki. Miaka 3 iliyopita huu wimbo uliachiwa, unaitwa Sukari. Leo hii tunazungumzia wimbo pekee wa msanii akiwa peke yake kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Hii kwa familia yangu na washukuru sana sana sana. Haya ni mafanikio yetu wote tuliowezesha ukubwa wa projekti hii. Natambua na nathamini hicho kitu. Akamtagi pia Tron akasema hongera sana kwa kuwa mtayarishaji wa wimbo wenye historia kubwa kwenye tasnia. Huu mwaka bado hatujaanza. Naamini ndani yako na kuna makubwa mengi sana ambayo watu watayashuhudia kupitia collaboration zetu. Akamtagi pia anasema Gogumaga Lizer Classic mwenyewe anasema kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo wa mixing kali, asante sana kaka. WCB for life, WCB Wasafi, thank you for everyone for always believing in my crazy big ideas. Akaweka hapo bigi, akamtagi Diamond Platnumz na anasema ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika idea zake. So hii ni vice versa, huku Gigy Money akienda mtandaoni akimaindi na kuzungumza mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yamesababisha ama yamechangia yeye kukaa mbali na Diamond Platnumz, huku Zuchu akiwa anahusika. Zuchu anafurahia mafanikio yake makubwa ndani ya kipindi cha miaka 3 kuwa na wimbo ambao umeandika historia Afrika Mashariki. Hakuna wimbo kama huo. Uona maoni gani juu ya hili? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Binafsi nitajibu kile ulichokiandika. Gigy Money yuko sahihi katika hili au bado anaendelea kujishushia hadhi na kukosa pia ukaribu zaidi na baadhi ya watu wengine mastaa? Pia unaweza kuacha kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.